Wazazi wa watoto wanaosadikiwa kufanyiwa unyanyasaji wa kijinsia wakiwa shuleni katika skuli ya sekondari Chukwani wameendelea kulalamikia mamlaka husika, wakisema watoto wao hawajatendewa haki toka kwa walimu hao, kulingana na imani yao kwa wazazi juu ya walimu kama watu muhimu katika utoaji wa elimu. Tukio la udhalilishaji wa kijinsia wa watoto sita kwa nyakati tofauti tofauti wawapo shuleni hapo liliripotiwa katika kituo cha polisi Mazizini na hatimaye kituo cha matangazo cha ZBC katika taarifa ya habari ya saa 1 kamili asubuhi ya tarehe 22 mwezi wa pili 2020. Kutokana na hali hiyo, KTV TZ Online leo hii tumeona ni vyema kuzungumza na familia hizo ili kufahamu hali halisi ilivyokuwa.
Mimi kwanza alinijia akanambia, mama, kwa mwalimu fulani kanambia kitu fulani, ananiambia ananipenda. Lakini sasa mimi nikaona jambo ni kama la kawaida. Kwa kweli sikuchukulia uzito, nikaona kukupenda huko kwa vipi? Ananiambia sijui, mimi kanambia vile ananipenda. Mimi nikata sikuyashughulikia, nikaona ni ya kawaida tu, sikushughulikia. Sasa kukaa kaa siku ndo akaja yuko jamaa mmoja anakaa huko Chukwani huko. Akaja ndo akanambia hii habari ni ya kweli, hawa walimu wanafanya kwa watoto. Sasa wewe umeambiwa mtoto nikamwambia mimi nimeona ya kawaida tu, kama nampenda, labda kama nampenda, labda kamuona labda tabia yake nzuri au vipi. Sikuchukulia kama ndo kwa huko, maana kwa mwalimu mwenyewe mimi sikumfikiria. Maana ni ustadhi, hapo anasomesha dini, yeye uko na chuo. Kwa hiyo nikaona hawezi. Sasa kukaa kando haya akazidi ndo kwa yamezidi ya kwa mambo yenyewe ndo hayo. Tena na wale wenzangu ndo akanambia ni kweli hili jambo. Wewe wako ndo kaambiwa hivyo, wala wewe wako ndo kaambiwa hivyo. Sasa kuna wengine wao ndo wala nini vibaya haswa. Sasa nakwenda ndo mimi nikaanza kumsomesha mwanangu tu, nikamwambia akikwambia kitu sikubali, kataa, njoo useme nyumbani, au kama kuna mwalimu wako wa darasa mwambie, au aidha njoo useme nyumbani.
Kuna kaka alikuja kunifuata kama saa 2 hivi ndo akanielezea.
Mm.
Na nikajumlisha yale na yale, alafu nikaja kuwaita na watoto nikajulisha, nikajua ili si la uongo tena, ile ni kweli.
Mm. Mm. Kwa polisi mpaka sasa wanasemaje?
Ndio tunashughulikiwa, tumeambiwa tutapigiwa simu, ndio tutasubiria hizo simu.
Kwa baada ya tukio hilo kutokea mpaka sasa hivi mwanao maendeleo yake
Maendeleo ya kusoma, alhamdulillah, kwa sababu washahama kule chini, wako grupu jingine tena, yani la nini awamu jingine tena.
ya skuli au walimu washahama na hao walimu.
Walimu sijui nasikia nini washahamishwa wako skuli nyingine, wengine wanasema wapo, sasa siwezi jua.
Mm.
Hayo ni yahusuyo kauli zilizo miongoni mwa wazazi wa watoto hao wanaosadikiwa kufanyiwa udhalilishaji wakiwa shuleni. Kumbuka mtazamaji wa KTV TZ Online kuwa inasadikiwa kuwa jumla ya watoto wapatao 6 kwa nyakati tofauti tofauti walihusika katika kisa hiki kinachoelezwa kufanywa na walimu wawili shuleni hapo. Nimezungumza na mabinti hao nikitaka kufahamu hali ilivyokuwa.
Siku ya mwanzo anatoka hapa nyumbani zangu skuli, nikaambiwa unaitwa nani na mwalimu, nikamwambia haya. Kaka mwalimu mwenyewe akanifuata darasani akaniambia nifuate, nikamfuata. Kumfuata akaniambia kaa hapo, nikakaa. Kukaa akaniambia vipi, nasikia kuna watu wanakufuatilia, mimi siwajui, lakini nikamwambia mwalimu siwajui. Akaniambia basi nataka nikupapase mwili mzima. Nikamwambia mwalimu kwa nini? Akaniambia wewe si mzuri. Akanitaka akanikamata kichwa. Yaani anataka ile kichwa tu. Akaniambia nianze, nikamwambia mwalimu usinipapase. Kaka kama wiki, yani tuseme kama siku ya pili yake, mwalimu mwingine akaniita, pia naye pia kiume. Kuniita akaniambia vipi, nenda kafagie computer room. Nikaenda kufagia computer room. Sasa katika kufagia kule chini ya uvungu nimeinama na mwalimu kanikamata matako. Nikamwambia mwalimu kwa nini? Akaniambia hamna, sio kitu. Siku ya pili, yani siku ile ile akatoka. Kutoka akaja tena akaja akanikamata maziwa. Nikamwambia mwalimu kwa nini? Akaniambia hamna kitu. Akawa anacheka, akatoka. Mimi sasa akatoka kidogo akaingia tena akaniambia vipi, Wenzako wamefeli mtihani, kuna wenzako wa mara ile walifeli mtihani kwa shule zao. Kwa kama unataka ufeli mtihani useme haya nilikufanyia. Nikamwambia, nikanyamaza kimya, nikamtaa mwalimu kanalia. Nikatoka nje nikaenda darasani. Sasa nikasema sijui nimwambie mtu, nikanyamaza kimya. Siku ya pili yake, kama siku ya pili yake tukakaa. Mwalimu akapita pale akanitizama, akaenda zake. Tukakaa kama siku tatu mbili hivi, nne mbili mpaka tatu, yani mpaka nne huko. Tumekaa, mwalimu akaniambia kasafishe tena computer room, kaenda nikasafisha computer room. Kusafisha computer room akaja tena akanikamata maziwa. Nikamwambia kwani mwalimu nini? Akaniambia hamna kitu. Nikasema sijui nimwambie mama, nikaona bora ninyamaze. Nikakaa siku hiyo shoga yangu, kuna shoga yangu tu akaa huko. Akaanza kunihadisia kuhusu story yake na yeye alifanyiwa. Na mimi nikamwambia mwenyewe nimefanywa hivyo hivyo. Akaniambia basi tupange, tukamwambia wazazi wetu. Nikamwambia vipi? Mimi nimeambiwa vipi nikisema nitafelisha mtihani, naye akaniambia vipi, naye nikaambiwa vipi hatuaminiwa kwa mama yake. Nikamwambia haya. Tukakaa kapita wiki nzima. Story ndio ikaanza kama vile kusambaa sambaa, maana tulikuwa hatuko peke yetu. Kuna wengine wamepewa chupi, kuna wengine nao wamefundishwa kuvalishwa pedi, hapo kibao tu, kuna wengine wamepapaswa, kuna wengine wanatongozwa na walimu hawataki, kama hivyo. Sasa mimi nikamwambia vipi, huyo rafiki yangu kama vile tunakaa kikundi tunapiga story. Sasa mwalimu, kuna mwalimu tu nitaje,
Mtaje.
Mwalimu Ahmada, naye ndo akasikia hizo story pia akazisikia sikia, ndio mamake Dayu akatuchukua akatupeleka mpaka kwa mwalimu Ahmada. Na mwalimu Ahmada akatufanyia kama mahojiano fulani hivi. Kutufanyia mahojiano akasema vipi, lazima hii kesi itashughulikiwa, maana pia ni udhalilishaji kumshika mwanafunzi sehemu ambazo hataki na kumdhalilisha na kumfanyia vitu ambavyo unavyojisikia wewe. Kuna wengine nao wakawa hawataki kusema, yupo mwingine hataki kusema.
Mimi aliniita nilikuwa mpo darasani, akaniita njoo, nikaenda, akaniambia kankuta na mwanamume kule, tulikuwa tunaenda kutembea kwa bibi yetu kule. Nikamwambia mimi nikaenda kule sina mwanamume, na dada zangu, na dada zangu. Akaniambia muongo, uenda na dada zako, kisha fika kule unaondoka unaenda kulanda. Nikamwambia mimi siendi huko. Akaniambia nkubali au ananipiga bakora. Nikamwambia haya, nimeenda. Na siku ya pili akaniambia kankuta mwanamume mimi na tiba kule. Nikamwambia mimi huko sifiki peke yangu kama sipo na dada yangu tunaondoka. Akaniambia muongo, uniombea mie, unanidanganya mie mwalimu wako. Nikamwambia a. Akaniambia kubali au nakupiga. Nikamwambia haya. Na kuna siku nyingine na akaniita akaniambia mimi wote nilivyokuambia mimi nakutaka. Mimi nikamwambia wewe sikutaki kwa sababu wewe mwalimu wangu. Akaniambia nikubalia, naambia mamako kesi nilizofanya. Nikamwambia mimi sina kesi na mamangu, hata ukimwambia atakuamini. Akaniambia mimi na mamako ananiamini sana kuliko wewe. Nikamwambia haya, mimi nikaondoka. Akaja darasani ananiita, naenda kule ananiambia hivyo hivyo. Narudi darasani naeleza zangu, ananiambia umefanya nini? Nikamwambia mama naye ananitaka. Akaniambia kaambia mamako. Mamangu siku nilimwambia hajaamini. Nikamwambia mamangu haamini kila nikimwambia. Sasa zangu akaniambia sasa utafanyaje? Nikamwambia sijui, mimi nitakaa hivi hivi, nitasubiria. Ndio siku ya mwisho akaja mwana, ndo akaja akamwambia, akakubali.
Unafahamu ni wanafunzi wangapi wameshafanyiwa kama hayo mliofanyiwa nyinyi?
Tupo kama sita.
Na wanajamii ama watu wengine ambao wanaishi maeneo ya karibu na shule wanapinga kwamba hamjafanyiwa au hamjakutwa na tukio kama hili. Wewe unawazungumziaje hawa?
Na washauri waamini, sababu walimu wa kiume siku hizi hawaaminiki. Unaweza kumwambia kitu mwalimu wako, yeye akafikiria vingine, akamwambia mamako vingine, na hapo hapo akapata chance nyingine ya kukufanyia.
Naam, mtazamaji wa KTV TZ Online, tutumie maoni yako kupitia comments kama utaguswa na kisa hiki. Vile vile like na kushare video hii na ndugu, jamaa na marafiki. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.